Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
CUF chama cha wananchi, tumewaita hapa ndugu zangu waandishi wa habari, ikiwa ni siku moja tu baada ya wasimamizi na wasaidizi wa uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji kufanya uteuzi wa wagombea kwa nafasi zilizokuwa zikigombewa: mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wa serikali za mitaa na serikali za vijiji. Na uteuzi huu ulipaswa ufuate kanuni za uchaguzi ambazo zimeainishwa sehemu ya 8 ibara ya 17 1 mpaka 4. Kabla ya uteuzi uliofanyika tarehe 5 mwezi wa Novemba 2019, kulitanguliwa na zoezi la uchukuaji na urejeshaji wa fomu kwa Watanzania wote waliopata ridhaa kupitia vyama vyao vya siasa kuwa wagombea wa nafasi hizi kama inavyoelekezwa na kanuni ya 16 kanuni ndogo 1 mpaka 5, na utekelezaji wake kuwekwa kwenye ratiba ya uchaguzi, ambapo swala la uchukuaji na urejeshaji wa fomu lilipangwa kuanza tarehe 29 Oktoba na kumalizika tarehe 4 Novemba 2019. Matukio yote mawili yalikumbwa na dhoruba na utashi wa kisiasa zaidi kuliko sheria, kanuni na mwongozo uliotolewa na TAMISEMI, ambao ndio wenye dhamana ya usimamizi wa uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Kuhusu zoezi la kuchukua fomu, zoezi la uchukuaji fomu za kugombea limekumbwa na kiburi cha wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ambao wengi wao hawakufuata sheria, kanuni na mwongozo wa uchaguzi. Wasimamizi wasaidizi waliamua kufunga na kutopatikana katika ofisi zao kwenye maeneo mengi kama vile Liwale, Maswa, Misungwi, Kasulu, Buhigwe, Kagera, Rukwa na maeneo mengi karibuni katika wilaya zote za Tanzania bara. Wagombea wetu hawakupata fomu za kugombea, na wale ambao walibahatika kupata fomu hizo walishindwa kurejesha fomu hizo kwa sababu ofisi zilikuwa zimefungwa. Sio jambo jema na wala si ushujaa kwamba wasimamizi wasaidizi wameweza kuhakikisha kuwa wagombea wa CUF na vyama vingine vya upinzani kwa ujumla wao hawakupata au hawakufanikiwa kurejesha fomu, na kwa hiyo wagombea wa CCM wametangazwa kupita bila kupingwa. Huu ni mwendelezo wa chaguzi ndogo za marudio ya ubunge na udiwani. Kama mtakumbuka, kulikuwa na chaguzi nyingi za marudio za ubunge na madiwani, na ambapo pia wabunge waliokuwa wanagombea kwa nafasi kwa tiketi ya CCM na madiwani waliokuwa wanagombea kwa tiketi za CCM, pamoja na kwamba vyama vya upinzani, baadhi ya vyama vya upinzani vikiwemo chama cha CUF viliweka wagombea, lakini wagombea wa CCM walipitishwa bila kupingwa. Vitendo hivi vya kuwanyima na kutozipokea fomu za wagombea wa vyama vya upinzani sio tu halina tija kwenye ukuaji wa demokrasia, lakini pia ni matumizi mabaya ya fedha za umma. Huwezi kufanya maandalizi yote ya uchaguzi, ikiwemo uchapishaji wa nyaraka mbalimbali zinazohusiana na uchaguzi, zikiwemo kanuni na miongozo, ukafanya semina elekezi mbalimbali ili kufanikisha uchaguzi, huku ukijua kwamba hapatakuwa na uchaguzi, na badala yake mtafanya uteuzi wa wagombea wa CCM wapite bila kupingwa. Sisi ambao ni watu wazima kidogo tulioshiriki katika kugombea uhuru wa nchi hii, katika chaguzi zote hakuna uchaguzi wa kihuni kama uchaguzi huu. Ni aibu.
Ni aibu kwa nchi ya Mwalimu Nyerere mwaka 2019 mnawaambia watu washiriki kwenye uchaguzi wanafuata taratibu, kumbe mna mpango tokea awali kwamba wagombea wa CCM watapitishwa bila kupingwa. Ndugu zangu, lililotokea ni matumizi mabaya ya fedha na mamlaka ya umma kwa manufaa ya chama kimoja cha siasa na viongozi wake. Matumizi mabaya ya fedha za umma kwa manufaa ya chama na viongozi wake ni ufisadi, ni rushwa. Wanaoendeleza na kusimamia ufisadi huu hawawezi kuwa majemedari wa kweli wa kupambana na ufisadi katika maeneo mengine. Kama unafanya ufisadi kwenye uchaguzi upite bila kupingwa, ni wazi kwenye maeneo mengine, kwenye kununua ndege, kwenye kununua hiki, lazima huko nako kukitazamwa, kutakuwa na ufisadi, kutakuwa na ufisadi tu, kwa sababu ukishazoea kula vya kunyongwa, vya kuchinja hauviwezi. Hii ni dalili kwamba ufisadi ni mkubwa. Tufanye tu uchunguzi wa kina. Kama unafanya ufisadi, mwenyekiti wa kijiji hana madaraka yoyote, mjumbe wa serikali ya mtaa unaingua watu kugombea ujumbe wa serikali ya mtaa, umpitishe wa CCM bila kupingwa. Ni wazi mambo mengi sana yanafanyika kifisadi. Ni vyema gharama za kuandaa uchaguzi zingeelekezwa katika maeneo mengine kama vile sekta ya kilimo, elimu na afya, badala ya kutumika kwenye danganya toto ya uchaguzi. Kwa nini unafanya hivyo? Kama unaona kwamba uchaguzi hauhitajiki, basi sema tu moja kwa moja, peleka mswada bungeni kwamba hatuna haja ya uchaguzi, wale wale wa CCM ndio watakaokuwa viongozi wa serikali za mitaa, kuliko kupoteza fedha nyingi katika kitu ambacho unajua hakitafanyika. Katika tukio la uteuzi wa wagombea, waheshimiwa waandishi wa habari, nchi yetu inaingia kwa lugha ya Mheshimiwa Kambaya, badala ya kuwa na demokrasia tutakuwa na demokrasia. Badala ya demokrasia itakuwa ni demokrasia, maana inakuwa ni ghasia tupu. Wasimamizi na wasaidizi wamewaingua wagombea wote wa CUF, Chama cha Wananchi, kwa wilaya za Misungwi, Nyamagana, Ilemela, Kwimba, Maswa, Ubungo, Kinondoni, Kigamboni, Temeke, Ilala, Bagamoyo, Handeni, Masasi, Ruangwa, Lindi mjini, Lindi vijijini, Uyui, Nzega, Urambo, Tanga, Pangani, Mkinga, Chalinze, Same na wilaya nyingine nyingi. Tena wanamwengua, wanasema kwamba wewe hujaeleza una shughuli gani ya kufanya ya kukupatia kipato. Kuna mmoja hapa ameenguliwa kwamba hana shughuli halali. Sababu ya kuenguliwa, hana shughuli halali. Na huyu bwana jina lake la ukoo ni Miwili, jina la kati ni Salum, jina la mwanzo ni Shabani, yeye ni mwanamume, uraia ni Mtanzania, kazi yake ni dereva. Sasa hivi dereva sio shughuli maalum ya kukupatia kipato Kwamba kazi yake dereva, ameambiwa hana shughuli maalum ya kumpatia kipato. Yani hawana haya, watu hawana haya. Basi hata kama unaiba basi iba, utumie akili kidogo kwenye kuiba. Yani unaiba waziwazi, hata mle anaibiwa, yani unanyang'anya. Bora usubiri hayupo unamuibia, lakini unamuibia na yeye anaona. Unahitaji nini? Si akurushie ngumi huyo.
Kuleta vurugu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.